Kiu iliyoko ndani yake ndio inayosababisha aweze kwenda kuchukua waume za watu.
Piga hapande.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza nikueleze ndugu yangu jioni ya leo. Tunalitangaza na kulihubiri jina la Yesu. Si kwamba tunahitaji wewe labda uje kanisani kwetu, hapana. Tunachohitaji sisi ni wewe mkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Umkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uachane na dhambi unazozifanya, uachane na kiu unazozifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapompokea Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuingia Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, naye anaondoa kiu zote. Yamkini unajiuliza nawezaje kuondoka na hizi kiu? Yamkini unajiuliza nawezaje kuondoka na mateso? Lakini unapompokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupa msaidizi wa kukusaidia kushinda kiu zote, wa kukusaidia kushinda kila kiu inayokutesa.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen.
Mwanamke yule alijulikana